Baby. Mpenzi wa kijiko, mbona unanifanyia mimi hivi? Kwani nimekufanya nini?
Kwani hujui? Haujui?
Najua.
Unakuta kwa unatoka huko ulipotoka kwa baby, mpenzi wangu kijiko, sio kufanya nini? Kwani mimi naye tunaongea nini? Mimi naye tumeongea nini? Kwa sababu kuna vitu vingine unajua, yani kama unaweza kumuua nyoka unamuua taratibu, lakini sio wewe. Yaani unamuua nyoka kisa wewe, yani unaogopa atakuzuru wewe, ataanza kukuzuru wewe. Sio haki.
Mbona mpenzi wangu kijiko na maneno mengi?
Kama yapi?
Mbona unazidi sana? Umefikiri hiyo hela sikupi au?
Ase hela sikupi au? Kila siku unaniahidi ahidi nitakupa baadaye, kesho, baadaye, kesho. Kama jana mimi nimehesabu mbao tufundi kakosea wapi?
Yamekuwa hayo.
Angalau nyumba si ya kwangu.
Yamekuwa hayo mpenzi wangu kijiko.
Ipo hivyo. Nyumba si ya kwangu lakini nimehesabu misumari mbao, njaa inaniuma.
Basi usiongee sana na wewe basi na.
Wewe umekula kwenu huko, si umekula wapi? Mimi njaa inaniuma. Na mimi ndio hivyo na kuwazia wewe, unajua unakuja kunitoa afu dakika za mwisho miausho.
Basi kuhusu chakula usijali mwana, nitaenda kukununulia.
Hilo ndo swala. Ah, ndo mapenzi.
Wewe kwenye hela.
Hiyo unaambia hiyo ndo mapenzi, unaelewa kabisa. Nipende nikupende.
Chukua basi, unaongea sana yani mwanaume.
Ndio, na sionyeshi hela. Sasa kuonyesha watu wengine wanatamaa hapa. Naongwa sijui nini.
Wewe ulikuwa wapi?
Eh? Kaka, nilienda tu hapo juu.
Juu kufanya nini?
Niliona vibaya kubaki nyumbani peke yangu kaka, nikaamua tu kwenda kutembea tembea niombe hata msaada.
Uombe msaada?
Eh.
Kwa nini ukafanya hivyo?
Kaka samani.
Kwa nini ufanye hivyo? Tumeshasema tutagharamia wewe, tutakusomesha, tutafanya juu na chini uweze kusoma, umesikia? Acha habari ya kwenda kuombaomba mitaani.
Sawa kaka.
Nimeshakwambia Dar es Salaam sio sehemu salama, hupaswi kuzurura. Siku nyingine tunapokuacha nyumbani, naomba ubaki nyumbani. Umetuweka katika wasiwasi sana.
Sirudii tena kaka, samani.
Haya, hii nini? Umetoa wapi hela?
Nilipoenda kuomba kule juu msaada walinipatia.
10,000? Nani amekupatia 10,000 wewe? Umeiba?
Hapana, hapana, siwezi kuiba kaka.
Umeiba. Nani aliyekupa 10,000 Dar es Salaam hii?
Kuna mkaka alikuwa kule kwenye gari, walikuwa wawili.
Aha, sasa tufanye hivi. Hizi pesa zote huyu ndo mtu wa kupika pika. Kwa hiyo akae nazo yeye, anunue vitu na pesa zingine awe anatusaidia kutunza, atuwekee vizuri huyu, si ndio? Au wewe unakataa? Haya. Sasa wewe hizi pesa kaa nazo, uziweke ndani vizuri. Utakuwa ukitaka matumizi yako unachukua kidogo kwenye akiba, unafanya matumizi, sawa? Hakikisha unazitunza salama. Ndani kuna panya humo, sio wewe unaniambia tu sawa.
Sawa kaka. Asante kwa kuniamini.
Haya. Leila, hebu tena maji ya kunywa huko.
Abe? Haya.
Oh.
Abe. Abe.
Umemaliza kazi zako?
Nimemaliza bosi.
Ah, endelea na kazi zako kila siku. Wewe mbona unanipenda kwa nguvu?
Sikukandi kwa nguvu bosi, nilikuwa nakanda taratibu tu bosi.
Vizuri. Hapa. Hebu simama. Kalete maji ya kunywa. Mimi na kiu.
Sawa dada.
Wewe Shadia.
Eh, bosi.
Mimi na wewe tunafanana hivi.
Hatufanani bosi.
Mimi kuja kwenye maji haya?
Hapana bosi.
Naona sasa umepanda kichwani. Acha kuyalia, endelea na kazi yako hapa. Sijakuita ulie. Umekuja kufanya kazi, umekuja kufanya nini?
Nimekuja kufanya kazi.
Ah, njoo endelea na kazi yako. Naonekane vizuri. Endelea. Mimi maskini naona kama nini? Kama mbwa tu kwangu. Upo? Vizuri sasa.
Ah, nafanya vizuri bosi, mbona nakuchua hapa?
Hapo hapo. Ah!
Kuna nini bosi?
Hapa. Kunauma. Shadia unauma huu mguu hatari yani. Ah! Ah!
Mbona kuna kitu bosi?
Unauma hapa Shadia. Ah!
Kuna nini hapa kinaendelea?
Yaani dada, tangia siku nilivyoteleza, mguu wangu ulivyoteguka, unauma mpaka leo.
Sasa hapo anakupaka dawa ama anafanyaje?
Kanipaka dawa kuchua ndo ananikandakanda mguu, si unajua mguu unauma hapa. Sina matatizo gani?
We Shadia, mbona umeloa?
Abe.
Ulikuwa unamwagilia maua?
Nilikuwa nafanya usafi, bahati mbaya nikateleza kwenye maji.
Oh. Pole. Kwa hiyo haujaumia?
Sijaumia.
Ah, nenda, chakula tayari?
Chakula tayari.
Ah, nenda ndani nakuja.
Ah.
Tatizo lako unapenda kuzurura.
Yaani dada ushaanza na wewe. Baada unipe pole unaanza kunisema sema tu hapa.
Ah, pole.
Asante. Ah, niambia dadangu kipenzi.
Safi.
Mzima.
Ndio. Mbona leo upo hapa mpaka muda huu?
Sina umwa dada, si unajua naumwa ndio maana sijatoka, sijaenda sehemu.
Oh. Sawa.
Kakalama. Kakalama.
Sheila, unasemaje ma?
Kakalama, nilikuwa naomba niende pamoja na nyie.
Pamoja na sisi?
Ndiyo.
Yaani unamaanisha kwenda kuokota makopo?
Eh, kaka.
Utaweza kweli?
Naweza, mimi ni jasiri sana.
Ah, Sheila.
Kweli?
Hii kazi ni ngumu na ni watoto wa kiume tu.
Hapana kaka, kuna kazi inayochagua jinsia.
Ah, unaamini utakuwa salama?
Eh, ndiyo.
Sawa, ila usiende kwenye majumba ya watu.
Sitaenda kwenye majumba ya watu kaka.
Haya, pia uwahi kurudi na usifike mbali.
Sawa.
Usijilazimishe sana, chochote utakachokipata kitakuwa kimetosha, sawa?
Sawa kaka.
Haya, sisi tunatangulia.
Sawa, ngoja nichukue mfuko.
Shadia. Shadia.
Abe.
Njoo. Shadia mdogo wangu, naomba niletee maji.
Sawa.
Ehe, jana kuna kitu ulitaka kuniambia.
Kuna kitu nataka nikueleze dada, nyumbani kuna matatizo.
Matatizo gani tena Shadia?
Mama anaumwa sana.
Du, pole. Kwa hiyo imekuwaje?
Nilikuwa naomba pesa kidogo tu niwatumie ili wampeleke mama hospitali, maana hali yake sio nzuri.
Oh, sawa, haina shida. Kwa hilo usijali Shadia. Asa mbona si ungeniambia toka jana tu.
Nilikuwa nakuona uko busy, nikaona nisikusumbue, nitakwambia hata kesho.
Basi sawa, mimi nitakupatia hiyo pesa baadaye watumie, lakini itakuwa nje ya mshahara wako, maana sintokukata kwenye mshahara wako.
Sawa dada.
Kwa sababu mimi na wewe tumeishi vizuri hapa. Kwa nakupa kama vile mdogo wangu, sawa?
Sawa.
Wewe Shadia, hivi Switi ipo wapi?
Abe dada. Sita ameondoka tangia asubuhi.
He, toka asubuhi.
Eh.
Amekwambia anaenda wapi?
Hajaniambia maana alikuwa na haraka sana na safari yake.
Oh, basi sawa, haina shida.
Sawa.
Yeah.
Poa. Nikipiga hesabu hapa imepatikana kilo 13. Kwa hiyo bei yako nikipiga hesabu kwenye simu yangu napata 3,000 ndio bei yako ambayo.
3,000?
3,000.
3,000 kivipi?
Kwa sababu kiwandani huwa sisi tunapigwa hivi ndugu yangu. Kwa hiyo bei imeshuka sasa hivi ni kilo ni 400.
Hapana, hapana bwana, hapana. Asiwezi nikauzia mimi hiyo bei 3,000.
Ah, 3,000 ndugu yangu kwa sababu si wenyewe kiwandani ndio hivyo tena.
Mzigo wote huu?
Mzigo huu.
Ah, amna.
Kwa hiyo unakataa nini brother, na wakati nakwambia kiwandani tunapigwa hata sisi.
Sasa mimi nafikiri nifanyeje mwanafiki yangu? Ona dhulumu bwana.
Ndugu yangu nikwambie kitu. Kama vipi kama umeona imeshindikana kuchukua kwenye hii bei, basi chukua mzigo wako uende nao. Mimi siwezi nikanunua kwa bei ambayo sio yenyewe.
Poa, nipe hiyo hela. Ila wewe una bei mbaya. Siku nyingine siji kwako tena bwana.
Acha ndugu yangu.
Ah.
We Shadia.
Abe dada.
Shh. Daista yuko ndani?
Dada yupo amepumzika ndani.
Ah, sibidi niingie zangu ndani. Hebu sogea. Shikamoo dada.
Shikamoo, shikamoo dada. Nini ulikuwa wapi?
Dada, mbona unaanza kunifokea? Baadaye niulize unaanza kunifokea fokea tu.
Ulikuwa wapi toka asubuhi? Umetoka hapo ulikuwa wapi wewe? Usiniambie habari za kukufokea mimi.
Dada, basi punguza hasira.
Wewe unapenda sana, unapenda kuzura we mtoto wewe. Unapenda kuzura sweet wewe.
Dada, punguza basi kunifokea. Nisikilize basi na mimi.
Aya, nakusikiliza, wanasemaje?
Dada, mimi nimeamka asubuhi nimeenda kufuatilia habari za chuo. Sasa mbona unaanza kucheka?
Sasa nimefurahi ulivyosema kwamba umetoka toka asubuhi umeenda kufuatilia habari za chuo. Mimi nikajua kwamba umeenda kuzurura mdogo wangu.
Kwa hiyo dadangu wewe kila siku naona mimi ni mtu wa kuzurura zurura tu. Eh? Mimi dada sipo hivyo. Nimekuwa sasa hivi dada. Eh.
Ama kweli mizimu ya baba huko imesikia. Aya, niambie chuo wamesemaje?
Chuo nishajiandikisha kila kitu na kusubiria wewe tu kuhusu ada.
Sawa, mimi sina shida.
Ah.
Nitakupatia kesho upeleke.
Sawa dada. Kijiko mpenzi wangu.
Ndiyo.
Mbona hasira?
Mawazo.
Maana nini?
Chuma imeharibika huko.
Achana na hiyo, nataka nikuletea habari hiyo. Hata mwenyewe utafurahi.
Ah. Hiyo habari gani?
Hebu sogea kwanza nikae. Habari nzuri. Ah! Basi nayo usinune.
Mawazo nimekwambia pikipiki yangu mbovu. Wewe unielewi?
Kwa hiyo pikipiki ndio ina umuhimu kuliko hiyo habari au?
Sikiliza, hebu tuende kwenye mada ambayo nzuri ya hiyo habari. Nataka mimi hapa nichanganya mawazo kibao, pikipiki yangu mbovu, fundi nilikuwa naona anatengeneza hapo, sielewi wala nini.
Basi achana nayo. Dada yangu amekubali mimi niende chuo. Na yeye akasema natoa.
Makofi basi taratibu na wewe ongeage mpaka tupigane makofi na wewe. Ah. Haya ongea.
Dada akakubali niende chuo.
Kwani mimi na tunaongea nini?
Na hela pia kanipa.
Shingapi? Leo
Mbona haraka kujua hiyo hela?
hela ndo muhimu. Upendo nilikwambia upendo, kuna upendo afu kuna peana hela. Sasa kaka akakupa hela, sasa hela si ndo muhimu kwanza, tanguliza hela hapo afu ndo mapenzi baadaye. Wewe unajua kwa sababu mimi nina mawazo na ushaniambia masuala ya hela hayo. Masuala ya hela hayo muhimu bwana. Pikipiki ndo kama hivyo mbovu hapa, sima sielewi, bosi anataka hesabu yake, mimi nachanganya changanya tu mawazo kibao.
Kwa sasa hivi dada kaenda kazini, lakini akirudi tu ananipa hiyo hela ya chuo.
Kwa hapo huna chochote hapo huna.
Sina.
Unaambiwa ndege unaweza kumfukuzia na manati, unamlenga, mwisho wa siku jiwe la mwisho ndio unampata au unamkosa. Unajua sasa kwenye mawazo hapa hapa nampata hapa ndege afu mwisho wa siku unamkosa.
Yaani mpenzi wangu kijiko uchoki kuongea kila siku napenda kulalamika.
Yaani namaanisha vipi? Wewe umekuja hapo unasema una nini si habari uniambie yes nini unasema yes. Alafu umekuja umeongea kwenye masuala ya hela. Masuala ya hela umejua sasa umekuja hapa kuja vizuri una hela. Alafu sasa hivi unasema oh si hujapewa hela si na nini na bibi yangu bovu.
Mimi kaniambia nisubiria jioni akitoka tu kazini ananipa hiyo hela ya chuo. Kesho ya siku inakuletea.
Sawa. Ah, mambo mengine?
Mama wengine wako poa. Kama unanikasirikia.
Kwenye kukasika nishatoka hapa, nipo kwenye kutabasamu hapa sasa hivi. Au mpaka nicheke watu wasikie. Watu sasa hivi wanacheka moyoni kwa moyoni tu. Sio mpaka nicheke. Wanakupoa mbea wanasikia nuks nuks. Unajua sasa hivi kwenye upendo ukizidi sana watu nao wanaloga kidogo. Kwa hiyo unacheka siri siri. Angalau na yangu moyoni. Nimetabasamu hapo.
Ya kwako moyoni yapi? Si uniambie tu nikusaidie.
Sio zungumza masuala ya hela hapo au hujui tena masuala ya moyoni hapo.
Ah, basi nisindikize nyumbani.
Kwa tuondoke.